Nyanja TV habari.
Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi katika doria na misako iliyofanyika mwezi Agosti 2024 limefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 97 wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu. Watuhumiwa 12 wanashikiliwa na jeshi hilo la polisi kwa kukutwa na madawa ya kulevya aina ya bangi, kete 164 na gramu 500. Jeshi hilo la polisi mkoa wa Katavi pia limewakamata watuhumiwa 10 wakiwa na mali za wizi kama vile pikipiki zenye namba ya usajili MC 979 DJR na MC 482 DVH, zote aina ya Boxer, na watuhumiwa watano wakiwa na vipande 18 vya meno yazaniwayo kuwa ni ya tembo na vipande 26 vya nyamapori na silaha mbili alamu aina ya gobore. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi na kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi ndugu David Y Mtasha amezungumza haya.
Kwa wanahabari, kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi David Y Mtasya, ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Katavi. Kwa siku hii ya leo tumekutana ili niweze kuwapa taarifa. Taarifa hii inahusu taarifa kwa umma. Hali ya ulinzi na usalama mkoa wa Katavi ni shwari, na ushwari huu umetokana na ushirikiano mzuri uliopo kati ya jeshi la polisi na wananchi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Mkoa wa Katavi, Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi, napenda kutoa taarifa ya mafanikio ya doria, misako, operation na mafanikio ya kesi mahakamani kwa kipindi cha mwezi Agosti 2024. Kupitia misako, doria na operation mbalimbali zilizofanyika katika kipindi tajwa hapo juu, Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 97 wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu wakiwa na vielelezo mbalimbali ambavyo ni mali za wizi kama ifuatavyo. Wamekamata watuhumiwa 12 wakiwa na dawa za kulevya bangi kete 164 na gramu 500. Watuhumiwa 38 wamekamatwa wakiwa na pombe haramu ya moshi, yani gongo, kiasi cha lita 281. Wamekamatwa pia watuhumiwa 17 waliohusika katika matukio ya kujeruhi na watuhumiwa 11 wamekamatwa kwa kuhusika na matukio tofauti ya mauaji. Vile vile wamekamatwa watuhumiwa 10 wakiwa na mali za wizi kama ifuatavyo: pikipiki mbili MC 979 DJR na MC 482 DVH, zote aina ya Boxer. Televisheni moja inchi 10 na inchi 32, solar panel moja wati 100, mifuko 30 ya cement aina ya Dangote na ng'ombe watatu wa wizi wenye thamani ya Tanzania shillings 1,800,000. Pia wamekamatwa watuhumiwa watano wakiwa na vipande 18 vya meno yadhaniwayo kuwa ya tembo, vipande 26 vya nyama pori pamoja na silaha haramu mbili za gobore. Ndugu waandishi wa habari, natoa rai kwa wananchi wa Katavi, wa mkoa wa Katavi, kuacha kujishughulisha na shughuli za uwindaji haramu wa wanyama wetu ambao katika hifadhi. Hawa wanyama ambao katika hifadhi, ukiona kwa mfano hawa tembo ambao wameuawa, Wanadidimiza shughuli za kiuchumi ambapo hawa wanatuletea fedha za kigeni katika mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo ni rai langu kwamba majangili wote wanaojihusisha, kwa sababu uwindaji haramu tunaita kwa neno jingine majangili, waache kujihusisha na shughuli hizi za uwindaji haramu wa wanyamapori wetu.
Ripoti matukio kutoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoani Katavi ni Laurent William, Nyanja TV.